Juzi kuna mtu alikuja kupatia Black Forest record za koti. Yes or no? Tuende polepole guys. Ehe. Yes or no? Nangojea hiyo swali. Hizi zingine mmeanza vizuri, mmeanza vizuri. Haya, so niko na swali. So for someone in Kenya to get court records in America, they will require someone in the US. Yes or no? Eh? Yes or no? Kwa hivyo tumekubaliana kuna mtu ambaye ako hapa Amerika ndiye alienda kuangalia rekodi za koti, alafu huyo mtu akatumia hizo nini information on Tuesday, date ilikuwa Tuesday, ndiye alienda kuangalia na akatuma information saa 2 asubuhi kwa Black Forest. Kwanza alitumia mtu mmoja hapa US. Ehe. Aha, tuko pamoja. Ehe, bas. Sawa. Mle yule mwenye alipiga kazini mwangu nawaambia jina yake saa hii kwa sababu mnafaa kujua. Ehe, na alikuwa ameshapatiwa kitu cha kufanya kwa sababu anaelewa pali tuko sawa sawa.
And then anafanya hivyo, he does not love Glow.
Eh?
Anafanya hivyo tu ku nini, ku hit back. It's just like he's trying to hit back on Hannah Benta. That means this man is confused. Mtu analete familia yake online, love online. How does it work? Huyu mtu is not normal. You guys, you're dealing with a mental issues here.
Wa chekesha.
Unaweza fikiria Samir is okay, but he's not okay.
Wait. Eh?
He's not okay mentally.
Eh. Can you give your sister to Samir?
Me on my dead body. Ah,
Hapo sasa.
Siwezi, siwezi, hata na hao. Huyu mtu hata hana pesa, ni kujishow off. And the way she asked the lady yesterday, "Babe, can I ask you, have I ever insulted you? Have I ever been rude to you?" What kind of a love is that? Hata si romantic. Hata sijui how he can do sex with someone.
Ai, chekesha. Umesema romance zero. Eh?
Zero. Diana, hata wewe unaweza oleka na mtu kama huyo, my question.
Mimi nijikute. Mimi. Nilisema eh?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mwenye amemfuata una block mwenye amecheka na mwenye amecomment na ame reply hiyo kicheko. Those are the rules of this live. Sawa sawa. Ukicheka unacheka kama kuna sababu ya kucheka. Ukikuja kucheka kwa hii live when there is really no reason for you to laugh, you will be blocked. Anybody that responds to your laugh will also be blocked with you. Na hapa huwa tuna blocking permanently. There is no problem. We don't fear being blocking people. We are not looking for followers. Sawa sawa. I'm not looking for followers. Let me make that clear. If you come to my live and you laugh for no reason, I will block you. Nitakublock. Yes, because mi sitaki ujinga. Hizo kucheka za ujinga mpeleke huko kwa platform zingine penye wanatafuta followers na viewers. That's not what I'm looking for. Sawa sawa. Mimi bado mtani view, bado mtani zoom hata kama mnanichukia. Mtaamka mpaka kama mnalala mkuje mnizoom. Because you can't live without Diana Rose. That's it. I move the content on this platform. That's why you have to zoom me. You will zoom me, you will watch me even when you don't want to watch me, because what else will you talk about? Unasikia? So, ukikuja na uandike ujinga, nitakublock. That's just it. Me, I don't zoom. I don't zoom everybody.
Alafu block mtu yote mwenye anakuja kuandika eti nina hang. Huyo pia upeleke Shakahola. I have my moderators. If I have an issue with my network, please, my moderators will always tell me if there's something wrong with my network. Sawa sawa. Mtu yote anakuja kujipata ati yeye ndio informer wangu. Mimi kazi ya moderators wangu ni kuniinform if something is wrong with my life, if something is going on with the issue popote, hiyo ndo kazi ya moderators wangu. Sio eti nyinyi mnakuja kuniandikia hapa message. No, that's not what I do. Sawa sawa. Otherwise, I hope everybody is fine. Mko poa? Ehe, sijui tuanze na maombi ama tuanze na nini because hii live inafaa kukua tunatafuta watu wa kuomba waiombee kidogo, sababu mwanzo mjue mkae mkijua sijakunywa madawa zangu. Nitazikunywa baadaye. Everybody is fine. Kabla hatujaendelea, ebu mnanisalimia kutoka wapi? Habari zenu? Where are you guys watching from? Where are you guys watching from? Please now unatuma heart me. Please, I need at least 100 heart me's hapo. Hebu tumeni heart me. Msimchezee jamani. 100 heart me's. Twende nalo tafadhali. 100 heart me's. Let's go guys. Let's go guys. Those of you who are here, tuma heart me tukiendelea. Tumeni 100 heart me's as we go. Thank you so much. Those of you who are already sending, twende because we need the live to get into the FYP. It's important that it does so. Thank you. Haya hapo sasa tumeni heart me tukiendelea. Tunafaa kubless hii live kidogo. Alafu ndio tuanze. Sawa sawa. Otherwise mko poa? Are you guys okay? Mko poa? Haya. Tuanze, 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 tuanze. Jamani, nyosheni matiti, kila kitu, good exercise in the morning. Sawa sawa. Habari za asubuhi. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi. Let me put on my AirPods so you can hear me clearly. Hatutaki nini? Acheni niwaambie story leo. Today I'm going to be a storyteller. Mnanisikia? We. Mnanisikia vizuri ama? Can you hear me? Niko sawa? Niko clear. Unajua niliandika chini juu hii ni hadithi. I want to tell you a story. Aha. Tunaanza na chronology of events. Wapi ile page penye niliandika? Haya. First of all, let me just say this. Mimi kama Diana Rose huwa Oh, Alexandra, unakuja kwa platform yangu kufanya nini? Si niliwaambia Amani, kama unachukia Diana acha kuja kwa platform yake. Jiheshimu jamani, usimjiheshimu. So you just respect yourself and get yourself out of my space. Why do you follow me? Why do you come watch me? Only to comment na ukuwe blocked na uko na pseudo tu moja yenye unakuja kuniwatchingi nayo. Si ujisave tu hiyo pseudo at least ukuje uniangalie because the obsession is real. Protect yourself, weka hiyo kasido, sawa? Jones anauliza niko na miaka ngapi? Babako anatafuta bibi? Jones, mwenye unauliza kama niko na miaka ngapi, baba yako anatafuta bibi? Is your father looking for a wife? Eh? There has to be a reason why you are asking how old I am. Kuna babako anatafuta bibi? Ah? Anatafuta? Nijibu hapo chini alafu nitafanya nini? Nitakupatia answer. Babako anatafuta bibi na ako na pesa? Haya. Aha, thank you the only prime. How are you? Asante sana. So guys, I want to tell you a story, a very interesting story, because kuna stories ni mingi, but there is an interesting one you people need to know. Zubeida, meanwhile, nitafutie recording yenye ninataka kukutumia inbox. Kuna recording ninataka before niseme hii story yangu. Guys, there was a time nikisema mtashikanisha. So leo nataka kuongea na comment section, alafu mnanijibu kama mnashikanisha. Sawa, alafu nitawajibu. Nataka mshikanishe leo, nataka mkuwe A students. Sawa sawa.
Nataka mkuwe A student. Mko alert na kalamu zenu. I want to mention only four incidences. Na nataka mkuwe alert na makalamu zenu. Sawa sawa? Tuko pamoja? Haya. Haya. Mtaniambia yes or no. There was a time hapa kwa platform watu walikusanyika kwenda kunishtaki kazini mwangu. Yes or no? Yes or no? Ehe. Ehe. Kwa hivyo hiyo ni yes. Oho. Haya. Ehe. So hiyo swali ya kwanza mmepata. Ehe. Haya. Alafu tena kuna, so because we are doing a recap for the year on Diana Rose. Haya. Then number two. There was a time watu walikuja kwa nyumba yangu. Yes or no? Yes or no? Hebu mniandikie hapo. Tuko kwa darasani, tuko kwa mtihani. Eh? Ehe. Yes or no? Aya, ngoja acha ni block huyu. Mwenye anakuja hapa kutuandikia vitu hazieleweki. Blocked. Aya. Sasa utaenda kunionea kwingine, utaenda kuniangalia pale inazumiwa. Tuko kwa yes or no kwa hiyo swali ya pili. Ehe. Haya. Hivi majuzi kuna mtu alikuja kupatia Black Forest record za koti. Yes or no? Tuende polepole guys. Ehe. Yes or no? Nangojea hiyo swali. Hizi zingine mmeanza vizuri, mmeanza vizuri. Haya, so niko na swali. So for someone in Kenya to get court records in America, they will require someone in the US. Yes or no? Eh? Yes or no? Kwa hivyo tumekubaliana kuna mtu ambaye ako hapa Amerika ndiye alienda kuangalia rekodi za koti, alafu huyo mtu akatumia hizo nini information on Tuesday. Date ilikuwa Tuesday, ndiye alienda kuangalia na akatuma information saa 2 asubuhi kwa Black Forest. Kwanza alitumia mtu mmoja hapa US. Ehe. Aha, tuko pamoja. Ehe, bas. Sawa. Yule mwenye alipiga kazini mwangu nawaambia jina yake saa hii kwa sababu mnafaa kujua. Ehe, na alikuwa ameshapatiwa kitu cha kufanya kwa sababu anaelewa pali tuko sawa sawa. Ehe. The person mwenye alipiga kazini mwangu ni cousin ya Mintotos. Tumeelewana? Mintotos cousin ndio alipiga kazini mwangu. Anaishi New Jersey. Tumeelewana? Aya. Tuko pamoja hapo mpaka hapo? Ehe. Tuko pamoja mpaka hapo ama baada tuko pamoja? Yes, sawa. Ni mwanamke ambaye anaishi New Jersey, ni cousin ya Mintotos. Sawa sawa. Tuko pamoja? Aya. Sasa mimi kama Diana Rose, wanawake walikuwa wamenipangia. Kitu cha kwanza nilikuwa nafaa kuwa deported. Kitu cha pili nilikuwa nafaa kuharibiwa kazi. Walifanya hizi vitu zote. Sawa. Ringleader wa hii kazi ilikuwa ni Mintotos, alikuwa anafanya kazi pamoja na watu wake wote wenye walikuwa kwa hiyo group. Watakuja kujitoa hapa. Nimetaja Mintotos sababu she was the ring leader, she was the recruiter of the people she's sending out there. Sawa sawa. Lakini hii majuzi ya records za court ilikuwa ni mwandani wangu, yule mtu ambaye Anakuja hapa hinje kusema ehe, mimi napenda Diana Rose. Mnasikia mwandani wangu, sawa? Ehe, the so called rich friends, tumeelewana? Yeah. So watu wote wenye wako hapa US mjue kama kuna kitu yoyote ama kesi yoyote unataka ku know any information about anything yenye ilikuwa imeletwa hapa, kama ni contact me, I'll give you anything yenye mnataka kusikia, sawa sawa. So anyway, today I want to talk to you guys about friendship kidogo because mimi I like to is abnormal. Chekesha.
And then anafanya hivyo, he does not love Glow.
Eh?
Anafanya hivyo tu ku nini, ku hit back. It's just like he's trying to hit back on Hannah Benta. That means this man is confused. Mtu analete familia yake online, love online. How does it work? Huyu mtu is not normal. You guys, you're dealing with a mental issues here.
Wa chekesha.
Unaweza fikiria Samir is okay, but he's not okay.
Wait. Eh?
He's not okay mentally.
Eh. Can you give your sister to Samir?
Me on my dead body. Ah,
Hapo hapo sasa, hapo sasa.
siwezi, siwezi hata na baya. Huyu mtu hata hana pesa, ni kujishow off. And the way she asked the lady yesterday, "Babe, can I ask you, have I ever insulted you? Have I ever been rude to you?" What kind of a love is that? Hata si romantic. Hata sijui if how he can do sex with someone.
Ai, chekesha. Umesema romance zero. Eh?
Zero. Diana, hata wewe unaweza oleka na mtu kama huyo, my question.
Mimi nijikute. Mimi nilisema eh?
Eh?
Na lakini wa, eh?
Huyu mtu anafaa aoe mtu kama nani, Lady Jacqueline, mtu ashafika.
Ukweli kabisa.
Kabisa, lakini mtoto mdogo kama huyu, she has lost her time, her energy, and I'm giving them only maybe one month. They are not going for long. She will go back to Hannah Benta. Believe me. He will.
You think that is marrying her because of Hannah Benta?
Yeah, me, I think it's like a retaliation, like he's in pain. There is no love there. It's just like he's proving that, oh, I can get more women, I can do this, I can do this. And then there's a guy who likes women. He cannot do one sex. He like multiple women. He like threesome. So sasa huyu Glow vile anakaa atawezana kweli?
Hawezi.
Hawezi.
Oh, mtu ameandika hapa ati he married to spite Hannah. So unafikiria ni machungu yenye alikuwa nayo, alikuwa anajaribu kuproject huko kuonesha Hannah ya kwamba anaweza ishi bila yeye.
Alafu you see he's drinking a lot. So he's trying to take away the grief, the pain. Anna is moving on. She's doing fine. But all in all, Anna will come, they will come back together to do their threesome.
Eh, moderators, hebu wekeni 10 boxes, chenjini grid, mniwekee 10 boxes nipandishe watu ala.
And you know, yeah, so that is a spiteful love.
Haya.
That lady is lost. She's wasting her beauty, her brain, and her everything. So it's up to her. But me, in my world, in my old age, still I cannot date Samir.
It's actually very sad. Unajua hizi vitu tuna watch hapa hivi. Do you know that girl? The thing I'm seeing about that girl which is sad is that one day she might just wake up and will find amechoka nayo na hayuko tena. That's it.
That's true.
Yeah, because she doesn't look okay.
That's true.
Nani nyi mnaonanga Glow anakaa sawa? Mi I always see anakaa kama doli. Mnaona zile sanamu zowekwa pale, sanamu zowekwa pale Luthuli Avenue na manguo. Ama mi ndo huwa naziona hizi vitu peke yangu. She doesn't look okay. Zile manguo, zile vitu za sanamu zowekeanga manguo pale, mshaziona? Zile zowekwa pale nje ya nini? Ya mlango, alafu watu those dummies.
Dami.
Oh, thank you. Thank you Kisasi. Thank you so much. Thank you. Hizo mada yeuka hivyo. Like ana ako tu hivi. Hivi. Ukimwona yani there's something lacking jamani. Eh? She looks lost. Hakai kama ako hata na sisi. Mi naona ni kama she's in her own world.
Sioni kama kuna sisi. Haya, hebu tupandishe mtu mwingine. Haya, mwingine aongee. Ehe. Nadia. Nadia ameongea, woman of God. Samacha, hebu unmute. Samacha, unmute.
You, I've been listening to you, and I think people should not always take the negative part of it, but try to understand that you are very intelligent. You pass so great messages to some of us who usually sit at the bench, and we take it seriously because we understand the qualities that you're trying to implement in our women to women life at the moment. So I want to say to women out there, stop stooping too low for you to be able to be taken somewhere whereby nowadays it's all about your hard work, your achievements can take you where you want to go. It's not all about women having to depend on men to be able to be taken to another level, yet you can work your ass out and make it better for yourself because you know what you want the best. So I think in my own perspective, let us learn to deal with our issues and let's stop rushing, especially our wasichana, our younger sisters and mothers wenye wanatafuta maisha. Let us think big before we get ourselves into decisions that will cost us in the next future. And it will cost you because people don't understand. They will only understand when it turns out on them that it wasn't what they were thinking it was. But if you do something because you want to clout chase and you want to be seen, I want to say that take your life seriously and do not settle for nothing less than what you deserve. You better get that very intelligent in your head and get to learn. When we come to these platforms, I usually take time to learn what Diana said. And most of the time, I find there are so many points that can be passing people here. They'll be sitting here taking everything that you're saying for a joke, but it isn't a joke. Thank you very much, Diana. You're most loved, and I appreciate every step of the way. Thank you and big ups.
Oh my God, thank you so much. Those are kind words from you. Thank you so much. I think that this platform should be a learning place. Unaona? Take what you can from someone. Me, I learn from so many people here. Even that toxic person has something to say, something that you can learn from. Like a lot of learning is needed kwa hii platform because I've seen there is a group of young girls that are aged between 18 to 25 that really have lost it. And I feel like it's important that as the people who, sisi ni millennials, ni wanawake wakubwa, tunafaa kuwa tuna sometimes give guidance because I feel like the young, especially these influencers on TikTok, they are really having a difficult time because they are not able to even make the right decisions when it comes to men. Hiyo ndo the biggest problem hapa. People are making choices that are pathetic when it comes to men, men that have no respect for women. And I always say that the first question you should even ask a man any day when you meet them, niliwaambia, and I always say this and most people don't want to hear, always ask men for money. And another thing, talk about women's rights. Listen to how they talk about issues of women and how they respond to the rights of women. You will know the quality of that man. Siwadanganyi. That's what you should do. The measure of a good man is how he responds to your needs and how he responds to you as a woman. The womanhood, the existence of womanhood and women. It's very important. Aya, she, ongea.
Oh, hi Dee.
Hi, what's up? How are you doing?
Poa sana. Ai, hata pia mimi kusikiza sana though I don't know the same way nani amesema sometimes aki tuna try tu tunachukua what is positive. Yenye ifai unaachana tu nayo cause most of time ndio unaongeanga vitu zina make sense. Kama tunaweza rudi back ile time akina nani Hannah Benta na Samir na ile hiyo group ingine ya first na ule msichana mwingine ako anajiita nani Sabrina. I think kuna time nilikusikia hata ukiadvise nani Sabrina ukimwambia wewe ni msichana mdogo beautiful nini, at least maybe alisikianga, you never know. So Hannah Benta na Samir, mi kenye naona venye kenye kinaendelea, mi naona ni kama ni kipindi.
Na Hana knows about it. Kidogo nikaa Hana anajua ni nini inaendelea na mi sioni kama itaenda far.
Kipindi.
'Cause hata ungewaona after wedding, the following day walikuwa wamefungua live, Samir alikuwa anaongelelea kuhusu nani, Hana Benta, wife yake kama amelala hapo kwa kitanda. Who does that? Na uliolewa tu jana. So ilikuwa inanikalia tu funny. So umeolewa tu jana, mnafaa kuwa kwa privacy yenyu, kwa life zenyu. Hii story ya nani, mtu kama Hana Benta wangekuwa washaongelelea na wakajua venye watadili nayo, but Samir walikuwa kwa rooms, I think mliona hiyo nani, walikuwa tu anaongea kuhusu Hana Benta na msichana wake, bibi yake amelala tu hapo kwa kitanda. Hata nilikuanga kwa hiyo live na nikaandika, "Hey, red flags, honeymoon mnaongelelea about your ex." Anyway, tuko tu hapa tunajiochia.
Walienda honeymoon.
Mi naona ni kipindi from my view, mi naona tu ni kipindi.
So wanaweza kwenda kuoleka mpaka wavae hizo magauni ndio kipindi.
Like Samir knows what he's doing behind the scene mostly, na ni kama mi venye naona Hana ni kama pia anaona tu hii inaenda kuisha pia, ni kaa kipindi tu 'cause I make sense. Samir venye anatumia wasichana, it makes sense. There's something behind it.
That's just Hiyo ni sad kabisa basi. Hiyo ni sad. But wasichana anzeni kujipenda. Especially wanaume wa TikTok ni wachache sana wako normal. Very few, you can count them. Wachache sana wako normal. Wachache sana. Ni hard hata uelewi shida yenye iko hapo kwa hiyo story ya kina Glow, sijui ni nini. Kama hizo ndo laana basi sizielewi. Hebu Carol ongea. Hi Carol, unmute.
Nisha unmute. Habari zenu?
Mzuri na wewe?
Okay, niko poa. I wanted to talk about Samir specifically and the characters. I think no woman should even associate with him. The reasons being, firstly, he really have a very uncouth characters. He's a narcissistic person. He doesn't respect any woman. For example, yesterday when he was addressing the so-called wife, he thinks that the wife doesn't have a say in their communication, and to me, I can sense that there's no any respect between them, and he lives in the past. I think he wants to control everything, and the lady doesn't have a say.
Chekesha. What do you mean? What do you mean he lives in the past?
Kuna zile pin zangu.
If for example, the reason why I'm saying that in previous days men always had a voice and women were not given any chance to express themselves or feelings or any opinion.
Ebo.
And I think he wants any woman who is in contact with him, he wants to own them and control them, and he's the only person who is supposed to say, and his word should be the final. And I think such a person should not associate with anybody, any woman, as at per now in 21st century, each and every person has a right to express themselves and again, a right to choose. So I think he is trying to control the lady, and he want to dominate her, even the family, not to associate with her. That is what I learned from yesterday's episode.
Kwanza vile alikuwa anaongea akisema eti nani ambiwe eti yeye hajamuoa. Si mnakumbuka?
Yeah.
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 Eti yeye sio bwana yake.
So I really felt he doesn't even respect the family, the lady's family. And that is a very big red flag from the family, from the girl. I think she should just
But do you think the lady is the one who caused that disrespect? Ama, in your opinion?
In my opinion, no. If Samir could have behaved as a gentleman, he could have talked things through first when he could come online. Because maybe the sister, maybe the sister just want the best for the maybe want a space for the other Kiki want a space for the sister, and maybe At times maybe Kiki is trying to control the marriage. I think he is behind, she's behind everything. But Samir doesn't want that. At the same time, Kiki doesn't want the sister to be controlled by Samir. So,
But why should she control the marriage? Let me ask you, why should she? Because if she knows that this is not her marriage, why does she want to control it? Even her anaweza furahia yake ikiwa controlled hivyo.
I think all this marriage thing was out of benefit. Maybe there was a game to maybe financially, or maybe someone is taking advantage of the situation. Maybe Kiki's family. That is my opinion. Kiki's family, they are there not because the lady loves the guy. No, there's something else. According to me, there's something else.
What do you think is there? Because honestly, these people are not gaining anything from this man. Sasa kuna nini?
Exactly, they are not gaining anything from the man, but at the same time,
I think the man the man ndo anajifanya anafikiria ana gain na maybe hiyo fame, hiyo
Oh.
at the end of these two ladies have a weak character.
kujulikana maybe.
They are there, like maybe not wholeheartedly, but I think just some part of it are there. At the end of it, Samir will be the one to be disappointed in it, because at the same time, the so-called wife might play dumb. To me, I think she's not that as people may see her. There's something they want from the man, and at the end of it, the man will get hurt so badly. As much as he thinks is wiser than them, the story will be vice versa. That is my opinion.
Oh, you think it is a revenge?
It's not about revenge, but I just think there's something they want. Something like that.
Like exactly, like something like what?
But
You can't just say something they want and you're not saying it's revenge. Can you please say like an example?
For example, Samir, that is just my opinion. Samir is someone who is, he always shower the ladies with money. Because the ladies,
You think you no, you are you sure that these ladies are showered with money?
Money, are you sure that kuna pesa msichana anapewa?
According to your opinion, I don't think so.
Hey.
Not really. Which money? In terms of money, our money.
maybe assumption, maybe.
I know.
Okay, I rest my case.
I can't marry Samir because he's a polygamous. Polygamous doesn't favor women.
Hapo sasa.
It just favors men.
Hapo sasa.
And pretty girls, be careful. They always know where to go. She's so pretty if you look at her, like Diana said. When you look at her in the camera, you see she's really pretty. But by the end of the day, Samir will look for another woman. The cycle continues. So women, stop enslaving yourself. Learning from even those who have been there, if not to mention though. Ukiangalia tu kwa society ama kwa social media, hata wale wenye wamekuwa wakikuwa in polygamy tukiona, it's always end up bad. So women, I think it's also high time we stop pretending that women who are in polygamy, they are really happy. No, we choose ourselves. That's my opinion.
Hakuna happiness, hakuna happiness kwa polygamy. Kwanza polygamy is not for poor men. Let's just be honest. If you are broke, don't practice polygamy. Most polygamy only it can be yani make sense to women kama unaenda kwa polygamy na mtu ako na pesa. Sasa wewe polygamy na Samir, na Samir anafanyiwa harusi mpaka keki ya harusi ananunuliwa. It does not make sense.
But even those with money, D, they have also left the marriages.
Polygamy gani na Yeah, but at least if you live a polygamous union with money, you've enjoyed something. But now with Samir, you are living broke, you are living poor, you are living with nothing. Hata hutaweza kujitibu ukitoka huko ukiwa na majeraha. It's not me, I don't understand. I don't understand the essence of Samir marrying Glow, honestly. By the way, huyo Glow akikuwa oh guy.
Maybe association of having a pretty woman, you know, that make men feel good.
Ai. Ah.
Mm-hmm.
Have you seen the recording of theirs wakikaa pamoja vile wanakaa odd?
Ama the guy, ama the guy is not okay.
Ama the guy is not okay.
Yeah, that's why I'm saying it's an equity where Samir wants to fill a
Maybe he's not okay mentally.
She, you are saying the guy is not okay, but I think the women are more worse than him.
void.
Make me understand why they're getting married to him.
Why?
The man is not okay, yes. What about the women who are getting associated with him?
Hmm?
Unajua kuna wale unajua kuna tu kwa hii life, at the end of
I think they are more worse.
Zubeda, maybe the mentality of mtu akiwa Amerika ako na pesa.
the day, kwa hii life kuna watu wanakwanga tu ni vizibo, mi waita vizibo.
Unaona hiyo mentality that maybe someone is working in America ako na pesa. I think that is what drives women to be with Samir.
Hawani watu wanatesekea huko si kina Rafa kwa Germany. Watu wanateseka but ona, apart from money, what about the character is being
It's association, I'm telling you. If no, it's
The
displaying online
association of
character does not matter.
here and then?
Si unajua wengi unaona kama huyu mwenye ametoka hapa sahii anasema Glo anatumiangwa pesa, of which unasikia hata keki yenyewe ni kununuliwa alinunuliwa.
having a pretty girl.
So personally mimi hata nilipanda hapa kupeana my opinion.
Sasa watu wanaongelea pesa gani sasa?
Let me tell you people, mimi hata adui yangu Diana, adui, enemy, my enemy, siwezi taka aolewe na Samiri, wacha kupeana sister yangu akaolewe na Samiri.
Hebu peana wacha ni
I can't because personally, tuseme mimi mwenyewe nataka niolewe na Samir, kitu ya kwanza ni kuerende kasusu ita trade. That's all. Hata ya huyu Ngilo mwenye anasema sasa yeye ndiye aliangukia, akiape ni kuipata, ajue tayari itakuwa kwa social media na tutaona. So mimi hata ndui yangu mwenyewe siwezi taka aolewe na Samiri ama nimuisha ati anaolewa. Hata kwa movie personally siwezi taka kuassociate na mtu kama Samir. Ni mtu ako na history chafu.
By the way, hata leo alikuwa anamwambia, nilipata na clip ingine akimwambia usinijaribu kunichezea, mi naweza kukuanika vibaya sana. Imagine ana threaten wife.
Mtu kama huyo, lakini wanawake tukue na kakuelewa kidogo manze. Women we don't, why don't we learn? Muona mtu ako na history, ameanika huyu, ameanika huyu, ameanika huyu, na wewe bado unajiassociate naye hata kama ni njaa. Acheni kuwa na njaa. Mtu ajiamini, atoke afanye kazi, ajitafutie. Ukisikia tu mtu ako Amerika, we umeshakimbilia kwenda kutaka kupendana na huyo mtu eti juu unafikiria akili yako inakudanganya anakaa vizuri. Hamuoni wengine hata wanakaa chini ya daraja hiyo Amerika? Allah.
Lakini mimi ningetaka wanawake wa educate women on what they mean when they say self love, because I feel like it's more abused when people they don't understand what is self love.
Tukonde. Diana.
So people, you realize even when you're trying to love yourself, there is also a bit of you that also wants someone else to complete that void of self love. So this young kid,
But self-love does not mean having a man.
yeah, but even if it doesn't mean having a man,
Yeah, because there's some people confuse self-love.
These are the kind of women.
mm?
These are the kind of women who believe that they must have a man to be complete.
You know, self-love does not mean having a man.
If at all, no.
Self-love means you recognizing your rights as a woman and knowing when your rights have been violated and getting yourself out of a situation where you're being violated.
Mm.
That is self-love. Any woman that yes, it comes with understanding, independence.
Then it comes with growth. Mm.
Hiyo ndio independent. Independence is not being financially stable, no. Independence is acknowledging, knowing your rights as a woman, understanding that you're in a space where you're being violated. That is what it is.
Mm.
But most people don't see things that way. That's the issue. Unaona? A lot of women on this platform are congratulating Samir. Kwani mnasahau? Na mi nimewaambia hapa na mtaona huyu Glow asipotoka kwa Samir atakuja kufa. That's the thing. Na msiseme I'm a queen of doom. I can clearly see where this is ending because I've seen the cycle of abuse. I can see very clearly pali hii inaelekea.
Again, the both parties have not healed from their previous relationships. I think it's just a way of moving and finding a comfort, but there is no love between the two parties. There is no love. They didn't take their time to know each other well because they just moved from their previous relationships.
You know, one thing people don't know, there's a difference between love and limerence. So many people are in limerence, not in love. The moment you differentiate the two, you are in a better space.
Me, I think I would encourage women to be bad girls because when you become a bad girl, you know what to choose.
hapo umeosha nyumba na dasta, ukimgoja, ukipika. Hey, that was 1990.
Hapo sasa kweni bad girl.
Mi nataka kuwauliza swali. Diana, unafikiria ni kwa nini Glo aliolewa na Samir? Ama yeye mwenyewe alidecide kuachana na Zakayo akaenda kwa Samir?
I think Glow aliamua kuoana na Samir because walipoachana na Zakayo alikuwa na already alikuwa ashaanza kuongea na Samir. So I think at that moment Samir was good for her. In her mind she thought that she was in love. She thinks she's in love with Samir, but Samir is only taking advantage of her. So he has a lot of power.
Why don't you think that ni greed, Diana? Why don't you think that maybe ni greed ilimdrive kwa Samir?
Ni greed gani? Greed gani? Samir anacho pesa. Ni greed gani?
Diana, watu wanafikiria Samiri juu ako US ako na pesa.
Na tena udem I think alikuwa anafikiria
Wanafikiriaje kama kitu ni hadi fans?
Yeah, I think it is greed. Si mambo na love.
I think.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.